Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, UWT tunaendelea kusisitiza wanawake wote kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kuongoza nchi yetu, na siku zote amekuwa ni mfano hai na kielezo kwetu namba moja, kama nilivyosema, cha uwezo wa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipewa madaraka nchi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Kweli si kweli? Lakini mwanamama huyu ameonesha ujasiri, ameonesha uwezo wa kiongozi mkubwa sana, na mpaka leo hii tumeweza kupita kwenye yale mapito tukiwa wamoja, tukiwa salama. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Tusingekuwa wamoja, tusingekuwa salama, kuna watu wasingekuwa hata na jeuri kusema wanaandamana barabarani. Lakini mama ameruhusu na anawapa na ulinzi, kwa sababu mama anajiamini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais, ni mama anayejiamini. Ndio maana chokochoko, maneno havimsumbui. Lakini imani yake inakuja kwa sababu anajua wanawake wenzake tunamuunga mkono. Lakini sio tu wanawake, tunaona Haji naye amekuja hapa, wanaume nao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanaume mpo? Kwa hiyo tunaomba sana wanawake wote wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT, tuendelee kusemea kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwenye maeneo yetu kazi hizo zinaonekana. Tusisemee na tusichoke kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kuendelea kuwasikiliza Watanzania na kuendelea kuwaonesha Tanzania kwamba rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha. Kwa hiyo sisi UWT tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kuwashawishi na kuwasisitizia wanawake wote wa Tanzania tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo jitihada na juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii tupo hapa na tutazindua ili kundi. Sasa sijajua wameshaamua tujiite Samia Queens. Samia Queens oye! Samia Queens oye! Tutazindua hapa kundi la Samia Queens ambalo linahusisha wasanii wetu wanawake hapa nchini ambao unajua, na hapa naomba niseme, imezoeleka wanawake hawezi kushirikiana, imezoeleka wanawake hawapendani, wanawake hatupendani kweli. Imezoeleka wanawake hawezi tukaheshimiana kila mmoja kwa nafasi yake, na tukatambua kwamba kila mmoja ana kudra na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo historia na hiyo dhana imefutiliwa mbali chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia wasanii wa kike wanaungana. Na ukiangalia wengine watasema wenyewe Mwasiti anacheka. Wanapewa bifu bifu hivi.
Kwamba fulani hawezi kuimba na fulani, fulani hampendi fulani, lakini hawa walikuwa ni wepesi sana kuungana kwa sababu ya mapenzi na heshima waliokuwa nayo kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka hiyo ari, maana niseme tu ni ari fulani mpya imetokana na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu, Resilience, resilience Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile kwa Wazaramo wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana, kuungana na kushirikiana. Sasa sijajua kama mitambo iko tayari, lakini sasa ningependa kupisha hilo zoezi la hili kundi waliojiita Samia Queens na waweze kutuimbia huo wimbo maalum ambao wameutunga, na nyinyi akina mama mliokuja hapa mtapata fursa ya kusikia kwa mara ya kwanza kabisa, mjipigie makofi. Na tuna imani yoyote atakayesikia huu wimbo atahamasika kufanya kazi kwa bidii zaidi, atahamasika kutumia talanta yake katika kujikwamua kimaisha, lakini atahamasika kunyanyuka tena kama alikata tamaa.